Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Embu imeanzisha mafunzo ya kidijitali katika shule za chekechea. Shule hizo zitanufaika na mpango huo kufuatia ushirikiano kati ya idara ya elimu na serikali ya kaunti hiyo na shirika la EIDU ambalo linatoa mafunzo ya kidijitali kwa walimu wa chekechea. Mafunzo hayo ya siku 10 yanatarajiwa kuwapa walimu ujuzi kuhusu mbinu za matumizi ya teknolojia katika utoaji mafunzo kwa wanafunzi. Katika kikao na wanahabari, afisa anayesimamia idara ya elimu katika kaunti ya Embu, Jane Karimi, alisema elimu ya kidijitali itawapa wanafunzi maarifa na ujuzi wa kushindania nafasi za ajira katika ulimwengu wa sasa.
Tunawafunza mambo ya DPL ambayo ni digitalized personalized learning ambayo ni ya wanafunzi watakayokuwa wanatumia wakitumia simu, na kuna ile mwelekeo ambao walimu nao watapewa kwa kupitia tayari ambayo both of them walimu wanafunzwa alafu waweze kufunza wale walimu wengine.
Shule zikifungwa, tutakuwa na training ambayo tutaanzia Mbeere South and Mbeere North, then tutafanya Manyatta and Runyenjes ya watoto katika PP1 na PP2 ambao tunataraji kwamba tutakuwa tumefundisha walimu 900 ambao tuko nao katika hizo shule, both wale ambao wameajiriwa na county na pia wale ambao wameajiriwa na BOM.